Na hivi ndivyo wanasema ahlul ilm alipokuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Namuuliza swali, anakupa jawabu, anakutolea ikhtilafu za ahlul ilmi katika masala hayo, bali na anakutajia akwali za wanawazuoni wanne katika masala hayo ikibidi, alafu anakutajia arrajih, kauli yenye nguvu katika kauli hizo, na kwa nini na nguvu kauli hii, mpaka wale mahasimu wake wasiompenda katika hili wakawa eti wanambeza kwamba Ibn Taymiyyah yusalu an tariqi Misra, anaulizwa njia ya kuelekea Misri, anambainishia mtu njia ya Misri, wakati huo huo anamwambia pia njia ya kuelekea Makka, wakati huo huo pia anamtajia njia ya kuelekea Iraki, wakati huo huo anambainishia njia ya kuelekea Khurasani, kana kwamba ni aibu. Sio aibu, mwanafunzi wake anasema sio aibu kwenye hili, itakuwa ni aibu kwa mtu mwenye ujinga na kibri, lakini masala haya ndiyo masala yanayotakikana. Umwambia mtu na katika masala haya kuna hili na hili na hili na hili na kuna hili na hili na hili na limesema hili na hili na haya pia yapo yametajwa na wanawazuoni, lakini haya ni shadh, kuna si aibu. Lini kumbainishia mtu na kumwongezea maarifa jambo hilo likawa ni jambo la kiaibu? Hapana, laisa dhalika biaib. Na wewe talib ilm, huenda yakakithiri kwako maswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kadha wa kadha, ukawabainishia watu kwa urefu wake masala alhadhirin, akafaidika aliyeuliza, wakafaidika wasikilizaji. Huenda ukaulizwa wewe kuhusiana na kufunga saumu ya Ramadhan au kulipa deni la Ramadhan kipindi cha mvua, kwamba vipi alipe huyu kipindi cha mvua ambacho mchana wake unakuwa ni mdogo, usiku wake unakuwa ni mrefu, wakati Ramadhani ilifungwa kipindi ambacho mchana wake ulirefuka. Je, lawezekana hili? Kama wale walifunga masaa 13 mathalan na 12, huyu anakuja kulipa masaa 11 au masaa 12, likoje hili? Unaweza kuhujua masaili kama hayo mbalimbali, unawabainishia watu kwa atafsili, kwa yale ambao wameyataja ahlul ilm. Au kama unaulizwa hal yajibu at-tatabu' fi al-qada, je, ni wajibu katika kulipa madeni ya Ramadhani, ni lazima nifuatilize madeni yale kwa mfuatilizo wa siku, kwamba leo, kesho, kesho kutwa, au naweza nikafunga siku mbili nikala siku nyingine nikaja nikafunga tena au kadha. Masaili kama haya wanauliza watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika unaweza ukaulizwa juu ya hukumu ya saumu ya mtu mzima aliyepatwa na maradhi ya utu uzima akawa hawezi tena kufunga, ni lipi ambalo liko la wajibu kwake yeye, afanyeje? Mtu mzima Allah akamrudisha kwenye utoto kama alivyotuambia kwenye Qur'an, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala ta'qilun. Na kwenye aya nyingine, ila ardhalil umri, ila ardhalil umr, akarudishwa kwenye umri mdogo kabisa. Tutakayempa umri mrefu tunamvunja katika umbile, nunakisuhu fil khalq, tunamvunja katika umbile, tutamvunja kwenye akili, tutamvunja kwenye maungo, atakuwa kama mtoto mdogo. Umempa chai dakika 5 anakuambia baba njaa uma. Baba, si dakika ngapi nimekupa chai? Umenipa chai saa ngapi mimi? Mpaka nakumbuka akhi mmoja anasimulia tukio la mzazi wake kwamba analalamika kwamba huyu mzazi anaweza akatufitini kwa wale wanaokuja kumsalimia, kwamba yeye anashindishwa na njaa hapa, wakati tumeshampa chai nusu saa anataka tena chai. Ukimpelekea baada ya dakika kadhaa anasema hajakunywa chai, njaa ya muuma, wamemwacha na njaa tangu asubuhi, kasahau kama amekunywa mara mbili mara tatu. Allah akamvunja umbili lake katika sekta ya akili. Sasa huyu aliyefikia kwenye marhala haya, vipi saumu yake? Wanasemaje wanawazuoni wa Kiislamu? Haya yote wamebainisha ahlul ilm.
Wewe talib ilm ad-da'i ila Allah unayajibu masail kama haya kwa watu kwa ufafanuzi mzuri kupitia adilla ambazo wanazitaja ahlul ilm na ikhtilafu zao ikibidi. Au kawa unaulizwa hukumu ya mtu aliyekufa, amekufa kipindi cha maradhi ambayo alikuwa anasubiria kupona ili aje alipe deni la Ramadhani. Mfano deni la Ramadhani la mwaka jana, mzazi amekufa kabla ya kulipa deni, deni hili huwa ni deni, na kama ni deni ni la nani? La marehemu. Kafa marehemu, nani wanaomlipia? Na kweli watastahiki kumlipia marehemu kama huyu ambaye tangu ameugua mpaka amekufa hakupata fursa ya kupona, au wakati wa kupona hakupata fursa ya al-afia kiasi kwamba akaweza kulipa deni lake. Alipiwa saumu huyu au halipiwi? Haya ni katika masaili ambayo wanaulizwa watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika katika masaili ambayo huenda yakakufikia dai, hukumu ya ambaye atakula daku au akajamiiana na mkewe, naam, usiku wa kuamkia funga, usiku wa kuamkia saumu, akidhani kwamba bado wakati wa usiku anao, tahamaki, anamaliza kula au anamaliza ibada yake ya jimaa, tayari anafungua dirisha, kumbe kumekucha. Ni ipi hukumu ya saumu yake huyu? Au ni ipi hukumu ya mtu aliyeamka na janaba hakuoga mpaka asubuhi anaamka na janaba lake? Ni ipi hukumu ya saumu yake huyu? Masaili kama haya dai ila Allah anatakiwa awajibu watu, naam, hali ya kuwa anawatajia adilla, anawatolea ufafanuzi, anabainisha aqwali za ahlul ilmi, anataja kauli za hawa na hoja zao, kauli za hawa na hoja zao, kisha anasema na ambalo naliona mimi kwa macho yangu mafupi katika akwali hizi na dalili zao, basi kauli hii kwangu mimi yurihu nafs, yurihu nafs, kauli hii inanitia raha kwenye nafsi yangu hii. Alafu anamwachia mwenyewe yule muulizaji kwa yale aliyombainishia. Lakini kadhalika kipindi anahojiwa masaili kama haya, kama tulivyosema, awe na ile tabia ya huruma, kumhurumia ndugu yake muulizaji na kumdhania kheri na kutaka hidaya yake. Na hili alilifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuwahurumia masahaba wake, naam, kwa mazingira ambayo anawaona nayo magumu mabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa sahaba Ka'ab ibn Ujra radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ata alayya Rasulullah zaman al-Hudaybiyah, alinijia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kile kipindi cha Hudaybiyah, wa ana uqidu tahta qidrin li, ilhali nawasha moto chini ya chungu changu, walqamlu yatanatharu ala wajhi, ana manywele hakuyakata kwa kuwa ni muhrim, ni muhrim. Na mtu ukiwa muhrim katika mahadhurati al-ihram huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kukata nywele. Nywele zake ni kubwa, zimejaa chawa, machawa yanampukutika katika uso, anajifuta. Alikuwa anaweza akawatibu, kuwatibu hawa chawa ni kukata nywele. Haruhusiwi kukata nywele, yeye ni muhrim, ameshahirimia huyu. Anamhurumia, anamhurumia sahaba wake. Alipomwona katika mazingira yale, alayhi salatu wassalam, akamwambia ayudhika hawamu rasika, wadudu kwenye kichwa chako wanakukera, unakerwa na hao wadudu waliopo kwenye kichwa chako, yani chawa wanakusumbua Kaab, yani mpaka wanadondoka kwenye hajib, kwenye riwaya kwenye hajib yake, kwenye kope yake, anawafuta chawa. Akasema Kaab ibn Ujra, naam, ndiyo, ndiyo, lakini wewe Muislamu Kiulizwa swali hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Ka'b ibn Ujra lina rangi gani? Hili swali lake ni swali limetoka kwenye mtoko upi? Anataka kujua au ni suali la mtu anayemhurumia mtu? Jawab, ni suali la mtu anayemhurumia mtu. Wanakukera hawa, yani maskini wewe, hawa wanakukera hawachawa kwenye kichwa chako. Ashafaqa warrafa walhanan walatf ala almad'uwin, hawa watu tunaowalingania, ndugu zetu wanaotuuliza maswali. Mtu mpaka anakuuliza, kuna baadhi ya wakati unamuona mtu kwamba hili jambo limemtafash kiasi gani, limemnyima raha kwa kitambo gani hili jambo, unamuona kadhalika. Basi wewe dai talibu ilmi liyekaa mbele ya wenzako, uwe na hali hii ya ashafaqa. Alipojibu Kaab kwamba ndiyo ndiyo, ewe mtume wa Allah, mtume akamwambia fahliq, kanyowe kipara, nyoa kipara. Kunyoa wakati wewe ni muhrim kosa kosa, isipokuwa imeruhusiwa kwa ambaye atatokewa na maradhi kama alivyotaja Allah aya kwenye Qur'an. Hapo bwana mtume anamwambia huyu ana maradhi huyu, nyoa kipara, fahliq, nyoa kipara. Kisha sum thalathata ayyam, funga siku tatu, kafara hiyo, ili uondokewe na udhia, uondokwe na udhia. Au at'im sittata masakin, au uwalishe maskini sita, kila maskini umpe nusu ya pishi, nisfu saa. Au insuk nasika, au chinja mnyama uigawe nyama yake, uondokane na udhia. Huruma,